Fanya, huna hatia kwa unayoyafanya. Unafanya uliotumwa na Mungu kulingana na kitabu cha Mungu kinaongea nini, ila hicho kitabu. Unakosa kwa unayoyafanya, huna matatizo kwa unayoyafanya, huna hatia kwa unayoyafanya. Unafanya uliotumwa na Mungu kulingana na kitabu cha Mungu kinaongea nini, ila hicho kitabu kimewafanya watu wengi waondoke kwenye maisha haya, kwa sababu waovu hawatamani kuishi na mtu mwenye haki. Lengo langu natamani sana, usitangulie wewe, nitangulie mimi. Haya ni maombi aliomba mtoto wako, nami ni mkeo ambaye ninaomba maombi haya. Najua sisi ni sadaka ya Mungu duniani, tumewekwa ili tusimamie haki na kutenda mema.
Una hatia, Mungu
Unapambana, unapambana vyema, Mungu anakuhesabia, unafanya sawa na kusudi la Mungu.
una hatia, Mungu apendaye
Unajua kauli ulizotumia katika kuhubiri kwako sio ngumu kivile kama zilivyokuwa za Yesu mwanzilishi, kama zilivyokuwa za kina Paulo, Petro.
Niambieni, mamlaka ya ubatizo wa Yohana aliyapata kwa Mungu au kwa mwanadamu?
Kauli zako bado hazijafikia kumwita mfalme mbweha, lakini bado unaonekana una hatia. Hatia hiyo inakuja kwa sababu maisha yako ndiyo yanayowashtaki waovu. Una hatia, mtu wa Mungu, jua hilo, uko kutimiza kusudi la Mungu. Ndiyo maana maombi yangu naomba nitangulie. E Mungu nisikie, nisikie, mimi ni sadaka yako.
Una hatia, Mungu apendaye Una hatia mbele za Mungu apendaye haki.
Ukisoma Yohana sura ya 15 mstari wa 12 unasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Familia yako. Ndio wameanza na mtoto, naomba nifuatie mimi, wewe napenda ungekuwa wa mwisho. Maombi yangu ni hayo, lengo langu ni hilo. Natamani tuonyeshe sura ya Mungu duniani, kwamba wako watu waliofia neno la Mungu.
Una hatia,
Una hatia. Wewe umefanya kwa sehemu yako, una hatia.
hatia
Hata hivi umepambana sana, mimi naomba Mungu akutie nguvu, maana una tafsiri,
una hatia una hatia Mungu apendaye
unatoa tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Una hatia, we kaza mwendo,
Mungu apendaye hatia mbele za Mungu apendaye
ninakuomba usivunjike moyo.
Hatia Mungu apendaye
Una hatia. Haya yote yaliyotupata sio wewe umeyasababisha, bali ni njia ya Mungu kutufanya tuwe mifano kwa ajili ya watu wengine, ili wanapopitia ugumu wasimame.
una hatia apendaye
Ndiyo yanayowashtaki waovu. Una hatia mtu wa Mungu, jua hilo, uko kutimiza kusudi la Mungu. Ndiyo maana maombi yangu naomba nitangulie. E Mungu nisikie, nisikie, mimi ni sadaka yako.
hatia Mungu apendaye Una hatia mbele za Mungu apendaye haki.
Sikii basi.
Tunakuombea.
Fanyaje sasa?
Basi na Yohana yule aliyekuwa akikaa kifuani mwake
Kwa kweli mama.
mwanafunzi yule aliyekuwa anapendwa sana,
Kwa mambo alivyoyatoa maisha yake.
Tasemaje sasa?
Amen. Amen. Tumekuona unapendeza, wewe ni mwema, wewe watosha, Bwana waweza, ndivyo ulivyo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, mzazi mwema, tunakupenda Bwana watosha.
Ambalo maandiko yanasema kwa Wayahudi ni upuuzi, kwa Wayunani ni kikwazo, lakini kwao waaminio ni Kristo na nguvu yako. Wayahudi hatuko nao huku Afrika na hapa tulipo, wala Wayunani hao. Tupo sisi ambao kwa asili tuliitwa mataifa. Tumepokea maneno yako, tunasafiri kwa hayo, na wakati mwingine safari zenye hatari kubwa. Moja ya safari hizo wanasafiri vijana hawa. Maombi yangu na dua yangu isiweko wakati wowote ambao watu walijitoa kukuabudu wewe Mungu, ambaye mimi nimejua wewe ndiye Mungu msaada wa kweli. Mungu, nakuomba wasipate hasara ya mioyo yao, ya jitihada zao na ibada zao.
Wakati mwingine nimeomba hata maneno magumu sana kwa walionisikia. Nimesema hata watu hawa wasiposhikamana nami kwa wakati fulani, kokote watakakokwenda, usikasahau moyo na makusudi ya jitihada zao na kusafiri kwao. Usiwasahau kokote watakakoabudu, na hata wakikaa katika mazingira ambayo hawaabudu kabisa, usisahau Mungu, moyo waliokuwa nao katika kusafiri kwao, moyo waliokuwa nao katika kuomba kwao, moyo waliokuwa nao katika jitihada zao za kiibada. Kwa sehemu kubwa wamekuwa na moyo huo kwa kuwa wamesikia ndani yake imo baraka, imo nguvu, umo uwezo, umo utukufu usioweza kupatikana kwa kitu kingine chochote. Dua yangu, ninaomba maneno na matumaini haya yasiwe hewa, yakafanyike kama si kwa wote, walau kwa wachache, ili ikathibitishe neno lako. Nawaweka kwenye mikono yako, naomba kwa rehema na kwa neema na kwa pendo lako, watangulie, wasimamie, waongoze, kajifunue kwenye maisha yao sawa na mioyo yao na pendo lako na neema yako na rehema zako, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru, amen. Ameumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako. Katika kutembea na kuhangaika kutafuta neno lako, wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa sura kama hii, Malkia wa Kushi ametajwa kwa moja mtu mwenye imani iliyo mfano, kwa sababu ya kusafiri safari ya mbali kwenda kuona hekima ya Sulemani. Mungu wa milele, watu hawa kwa kupapasa wanatumia gharama kubwa kusafiri, wanapapasa watafute neema yako, watafute hatima iliyo na wewe. Mungu mwenye rehema, mimi nakuomba safari zao, kujitoa kwao katika hatima maisha yao, safari hizi siwe sehemu ya hasara wanayoweza kuja kupata maishani mwao, isipokuwa zikawe sababu ya faida, hata ambapo, hata wakati watakapokuwa wameshindwa kufanya vizuri. Kayakumbuke maombi haya, ukazikumbuke safari hizi, ukaukumbuke moyo wao, kwa ajili ya jina lako mwenyewe, kwa ajili ya neno lako mwenyewe na utukufu wako wa milele, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa rehema, kaikumbuke taabu hii, kayakumbuke masumbufu haya, kaukumbuke moyo huu, kafanye kitu kwa sababu ya moyo huu tu, moyo huu na ibada hizi, moyo huu na safari hizi, ikawe ibada takatifu kwako. Kabariki maisha ya watu wako kwa safari zao hizi tu, kwa moyo wao huu tu, kafanye jambo kwenye maisha yao. Zaidi ya yote naweka kwenye mikono yako wanaposafiri.